Moja kwa moja na nianze na matokeo ya michezo iliyopigwa usiku wa kuamkia leo pale nchini England. The Citizen, Manchester City wameendelea na moto wao wa ushindi baada ya kuwachapa Nottingham Forest kwa goli 6 na hivyo kuendelea kufanya vizuri. Erling Haaland alifunga magoli matatu kwa maana ya hat-trick na kuwa hat-trick yake ya pili na kufikisha jumla magoli 9 kambani na kuwa ndio kinara wa ufungaji kwenye EPL. The Gunners Arsenal wao waliibuka kidedea kwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Aston Villa na kuwa ni ushindi wao wa tano mfululizo, na hivyo washika mitutu hao wa London wanaongoza ligi kwa alama 15. Goli la dakika za lala salama la Fabio Carvalho liliwafanya The Reds Liverpool kupata ushindi wa 2-1 dhidi ya Newcastle United. West Ham United walitoshana nguvu na Tottenham Hotspur kwa sare ya 1-1, wakati FC Bournemouth na Wolves pia wakitoshana nguvu kwa sare ya bila kufungana. Ligi hiyo itaendelea tena leo hii kwa mchezo mmoja ambako Leicester City watakuwa wenyeji wa Manchester United kwenye dimba la King Power. Na dirisha la usajili barani Ulaya litakuwa likifungwa siku ya leo, lakini dirisha la usajili nchini Tanzania lilifungwa jana usiku. Na katika kufungwa kwa dirisha hilo, klabu ya soka ya Yanga ilitangaza kumrejesha tena winga wake wa zamani Tuisila Kisinda kutoka RS Berkane ya Morocco, ikiwa ni msimu mmoja tu tangu ilipomuuza nyota huyo. Wakati wananchi wakiimarisha kikosi chao, na wekundu wa Msimbazi walikuwa wakimaliza mechi zao za kirafiki, Simba hawa wakimaliza mechi zao za kirafiki kule nchini Sudani na kuchapwa na wenyeji wao El Hilal kwa goli 1-0 katika jiji la Khartoum. Bao pekee la El Hilal lilifungwa na John Mano dakika ya 62, na kwa matokeo hayo sasa wenyeji hao ambao walikuwa wameandaa mashindano ya kirafiki walimaliza wakiwa na alama 6 baada ya kuwafunga Asante Kotoko kwa goli 5-0, ambao Asante wao walifungwa 4-2 na Simba. Na katika michuano ya wazi ya US Open, Andy Murray amefanikiwa kutinga raundi ya tatu kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2016. Murray alimfunga Emiliano Nava kwa seti 3 licha ya kupoteza seti ya kwanza kwa 5-2. Na ni kujuza sasa tetesi kubwa za kandanda siku ya leo, ambapo AC Milani nyota wake Leonardo Leao anatakiwa kujiunga na klabu ya soka ya Chelsea pamoja na Arsenal zikimtafuta kwa ukaribu kabisa, lakini Chelsea wamepewa nafasi ya kuweza kumsajili Neymar kutoka PSG, na nyota huyo wa timu ya taifa ya Brazil anaonekana huenda akalikataa dili hilo. Lakini tetesi nyingine kubwa ni kwamba Arsenal wamepeleka ofa ya pauni milioni 20 kwa klabu ya Palmeiras ya nchini Brazil ili kuweza kumpata kiungo Danilo mwenye miaka 21 ambaye anatajwa ni kijana ghali zaidi kwa sasa kule nchini Brazil na akiwa fundi wa mpira wa miguu. Ajax wako tayari kumwachia Edson Alvarez mwenye miaka 22 kwenda kwenye klabu ya Chelsea. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi, na nakurejesha kwake Caro Robi.